Inua mkono wako mmoja, nataka tuombe kwa sababu ya neno. Baba, nakushukuru majana mabwana, wewe ni mkombozi, wewe ni Mungu wetu. Hakuna kama wewe Bwana. Tunasikia neno lako, tunatangaza damu yako na msaada wako. Baba, utusaidie kusikia neno hili. Uwepo wako ukatutawale Baba, ukatuvunje vunje utu wetu wa ndani na kutupatia utu wa mbinguni. Baba, ukatusaidie. Neno lako lije kama moto. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen, amen, amen. Hallelujah. So, ujumbe wetu wa leo utakuwa juu ya the two natures in life of a human being. Asili mbili katika maisha ya mwanadamu. Na tukiongea kuhusu asili, tunaongea kuhusu mambo ambayo mwanadamu hana uwezo juu yake. Nature inatoka katika kitu inaitwa natural. Natural ni kitu ambacho kilianzishwa bila ufahamu wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Nasema tukiongea kuhusu asili, tunaongea kuhusu mambo ambayo mwanadamu hana uwezo nayo. Kama vile nywele ya mtu. Nywele ni natural. Wewe una uwezo juu ya nywele. Maumbile yako ni natural. You have nothing to do about it. Bwana asifiwe. So nature, natural ni vitu ambavyo ni Mungu aliumba ama viliumbwa bila maarifa na uwezo wa kibinadamu. Vitu ambavyo vimeundwa kwa maarifa ya kibinadamu vinaitwa artificial beings. Sijui kwa Kiswahili wanaitaje mtumishi? Inaitwaje kwa Kiswahili? Unaweza kuwa unajua. Kiswahili? Nani anajua? Artificial ni natural. Bwana asifiwe. Vitu natural ni vitu vya kiasili. Vitu ambavyo mwanadamu hana uwezo juu yake. Hiyo vinaitwa natural. We talk about the nature.
Yes. Hallelujah.
Neno nature inatokana na neno natural. Lakini vitu artificial ni vitu vimeumbwa na mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo juu ya vitu artificial. Mwanadamu anaweza control vitu artificial, lakini vitu natural huwezi. Ndio maana Mungu aliambia mwanadamu ukuwe na akili ndio ulee mke, maana hakuumba mke. Hello? Mwanaume hakuumba mke, mwanaume aliumba mtoto. Hakuumba mke. Bwana asifiwe. Mwanaume anakuwa na uwezo wa kuzaa tu, kuzalisha tu, lakini hawezi umba mke. Mke ni Mungu aliyeumba. Ndio maana wakati Mungu aliumba mwanamke, alitia mwanaume usingizi ili asije akajua formula ya kuunda mwanamke. Kwa hivyo formula ya kuunda mwanamke huna. Mizee kiko ndani ya hii nyumba. Ni baba kiko. Ati formula ya kuunda mwanamke sisi hatuna. Bwana asifiwe. Kumaanisha mwanaume unakuwa na akili.
Yes.
Kwa nini? Unakuwa hodari kama nyoka. Kwa nini? Ukiona mke wako amekuja head on hivi anataka kukupiga head, wewe usikausha yako, yake itapasuka. Bwana asifiwe. Utumie ile ya ndani, usitumie ya nje kama yeye. Tumie ile ya ndani. Ukiona amekuja na head anataka kugonga, wewe unahepa hivi. Akipita anataka enda kugonga ukuta, tena unashika tumbo. Anaha. Alafu anakuuliza, umenishika kwa nini? Mjinga. Unamwambia, usijali bibi yangu nakupenda. Na ukiona amekuwa mkali unamwambia, nilikushika kibahati mbaya. Lakini ulikuwa unamtetea asijigo. Anakuja kukugonga uhepe, na akienda kugonga ukuta tena umshike tena asijipasuke kichwa. Wewe utumie brain. Na wanaume ambao walikataa kutumia brain, ndoa hazifanyi kazi. Anytime you refuse to use brain, ndoa haiwezi fanya kazi. Bwana amekuambia ukuwe mwerevu ndio ulee ndoa. So mwanaume hana uwezo juu ya ndoa, ni natural. Ndoa ni natural, iliumbwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana yako ni natural, aliumbwa na Mungu, huwezi kumpindua. Lazima ukae hivi ndio ndoa iwaka. Na bure nitaenda kwetu. Ukishaenda alafu unaolewa na mwingine, si ni bwana kama huyo tu. Tena uende, tena uolewe na mwingine, si ni kama huyo tu. Watafika 20 na mwisho utakuwa bila ndoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema vitu vya kiasili ni vitu ambavyo mtu hana uwezo juu yake. Mmenielewa sasa? Kama ndoa, miti yenye imepandwa shambani, huna uwezo juu yake. Kwa hivyo kuna mambo ndani ya maisha ya mwanadamu ambayo mwanadamu hana uwezo juu yake. Asili ya kwanza ni asili ya kiungu.
Asili ya pili ni asili ya dhambi. Hiyo vitu viwili huna uwezo juu yake. Wewe huna uwezo wa kukuwa mtu wa kiungu na huna uwezo wa kukuwa mtu mwenye dhambi. Hiyo ni mambo ya kiasili, mambo ambayo wewe huna uwezo juu yake. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo, Genesis. Genesis, ukichunguza vizuri kitabu cha Genesis huwa kinaongea kuhusu the fall of man. Genesis inaongea kuhusu the fall of man. Exodus inaongea kuhusu ukombozi wa mwanadamu. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo huongea kuhusu mwanguko wa mwanadamu. Kuumbwa kwa mwanadamu halafu mwanguko. The fall of man. Mambo mengi yako hapo yanatokana na the fall of man. Hata wakati Mungu anaahidi Abrahamu anamwambia watoto wako watakuja kushikwa. Watashikwa watekwe nyara huko. Joseph atateswa. Vitu fulani vitafanyika. So Genesis huwa inaongea kuhusu the fall of man. Lakini Exodus huwa inaongea kuhusu redemption of man, ukombozi wa mwanadamu. Mwanzo inaongea mwanzo. Genesis maanisha mwanzo. So mwanzo mwanadamu alianguka. Akaanzisha asili ya mwanguko. Kwa hivyo mtu huzaliwa akiwa ni mtu aliyeanguka. Usiniambie ati katoto kamezaliwa tu kadogo kamefanyikaje kadhambi. Ni kwa sababu ni asili ya mtu. Na chenye huwa kinapeleka mwanadamu jehanamu ni asili yake. Sio mambo unafanya. Sio mambo unafanya, sio matendo yako mabaya. Sio wizi, sio ati kutoa tithe, sio ati ukisahau kutoa tithe utaenda jehanamu, hapana. Usipotoa tithe unakuwa na shida kwa mambo ya kifedha, si ati utaenda jehanamu. Mtu asikudanganye. You don't go to hell when you forget to give tithe. You don't. Bwana asifiwe. So matendo ya mwanadamu haimpeleki jehanamu. Kinachopeleka mwanadamu ni asili. Na mtu akimkubali Yesu ndio asili inabadilishwa, inakuwa asili ya kiungu. Mtu anaweza kuwa ana tabia kidogo ambayo matendo yake haijakuwa mazuri sana, lakini asili yake imebadilika. Ataendelea kupata mateso kwa sababu ya matendo yake madhaifu, lakini asili ikibadilishwa, huyo mtu ameanza safari ya mbinguni. Ndio maana Yesu alisema usihukumu, usije ukahukumiwa. Umeelewa sasa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema asili ya mtu, mtu akikosa ufahamu kuhusu asili yake, huyo mtu atajipata jehanamu bila kujua. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 21.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Ndio.
Naye Bwana akamwitikia. Na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake.
Tosha hapa kwanza. Biblia inaongea kuhusu maisha ya mtu anayeitwa Isaka. Isaka alikuwa na mke ambaye alikuwa tasa. Sijui kama mmewahi kufanya uchunguzi huu. Abraham mke wake alikuwa, Bwana asifiwe. Yohana Mbatizaji mke wake alikuwa Mama ya Yohana Mbatizaji. Mama ya Yohana Mbatizaji alikuwa tasa. Bwana asifiwe. Abraham mke wake alikuwa tasa. Mtoto wa Abrahamu Isaka mke wake pia alikuwa tasa. Aya, Yakobo mke wake pia alikuwa tasa. Si mnajua mama ya Joseph mwenye alileta uzao wa Israeli? Mama ya Joseph anaitwa nani? Anaitwa nani? Rachel. Wangapi wanajua? Raheli, anaitwa Raheli jameni. Huyo ndio mama ya Yusufu. Alikuwa tasa. Ndiye akaja kumzaa Joseph. Na mama ya babu yake, grandmother, yani ilikuwa ni kitu ya kizazi, kitu ambayo inafuata vizazi. So Biblia inatuambia kuhusu mke wa Isaka ambaye anaitwa Rebeka. Eti huyu mke alikuwa tasa. Isaka akaamua kuingia kwa maombi kwa sababu alitaka Mungu afungue tumbo la Yusufu. Na nataka nikuambie jambo. Huyu mke alikuwa tasa kwa sababu shetani alikuwa anafunga mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Maana Ilikuwa inabidi jambo la kwanza Yakobo azaliwe, maana Yakobo ndiye amekuja kuleta uzao wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ilikuwa ni Yakobo azaliwe, lakini shetani akajua ya kwamba Yakobo akizaliwa atakuja kuleta shida. Kwa hivyo akaamua kufunga tumbo la Rebeka. Lakini maombi ya Isaka, Isaka anaweza kuwa aliomba bila ufahamu, mimi sijui. Labda alitaka tu apewe watoto, labda alitaka tu awe na jina nzuri kidesturia, kulingana na desturi ya Waisraeli. Lakini jambo kuu ni kwamba aliombea mke wake apate watoto. Hapo ndio mimi najua, sababu mimi sijui. Na shetani alifunga tumbo la mke wa Isaka kwa sababu hakutaka Yakobo. Praise God. Hata tumbo la Sara likifungwa ni kwa sababu shetani hakutaka Isaka azaliwe. Haya, akienda kwa mjomba akipewa Lea badala ya Rachel, bado ni shetani alikuwa anacheza ili Yusufu asizaliwe. Sasa kuna mambo nataka tuelewe hapa. Maandiko inasema Mungu akaamua kusababisha Rebeka apate mimba. Rebeka alipopata mimba, maandiko inasema akaanza kuteseka. Mimba ikaanza kusumbua Rebeka. Yaani anaumwa na tumbo. Watoto kwa tumbo wanapigana vita. Hebu rudia kusoma kuanzia 21.
Neno linasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Naam. Ndio.
Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake.
Watoto wakaanza kushindana tumboni. Endelea.
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini?
Eti Mungu anawezaje kunipa watoto tumboni na waanze kunitesa? Mateso haya ni magumu, heri nife, maana uchungu umezidi. Endelea.
Akaenda kumuuliza Bwana.
Ndio.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako,
Sikia hii maneno. Rebeka anauliza Mungu aondoe uchungu, na Mungu naye anamwambia jambo lingine ya kwamba tumboni mwako kuna mataifa mawili.
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Na watafarakana tangu tumboni mwako mpaka vile watatoka nje.
Kabila moja litakuwa hodari
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili,
hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
na mkubwa atamtumikia mdogo. Tosha. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Mungu akamwambia huyu mwanamke ya kwamba ndani ya tumbo lako uchungu unaosikia inatokana na mataifa mawili ambayo yanapigana ndani ya tumbo lako. Alikuwa anaongea kuhusu asili mbili, two natures in the womb of this woman. Asili mbili. Asili ya kwanza ni asili ya mwanguko, asili ya dhambi. Maandiko inasema mataifa mawili haya yakipigana tumboni, kutakuwa na watu wawili ndani ya hiyo tumbo. Na maandiko inasema yule mkubwa atatumikia mdogo na mdogo atakuwa mkuu. Sikia vile maandiko inasema. Hii inamaanisha hivi ya kwamba asili ya mwanadamu, asili kubwa, asili iliyotangulia ya kwanza, tukiangalia tumbo la huyu mwanamke, mwenye alitangulia kuzaliwa ni Esau. Wa pili ambaye ni mdogo anaitwa nani? Yakobo. Kwa hivyo huyu Esau, maandiko inasema Mungu akamwambia ya kwamba lazima Esau atumikie Yakobo. Lazima Esau awe mkubwa.
Kuliko Yakobo, lakini Yakobo atakuwa na nguvu ya kumtawala Esau. Taifa kubwa ama yule mkubwa ni ile asili kubwa, asili ya kwanza. Asili ya kwanza kuingia ndani ya maisha ya mwanadamu ilikuwa ni asili ya mwanguko. Mwanadamu yoyote anapozaliwa, chenye kinatokea ndani mwake cha kwanza, anazaliwa akiwa a fallen man. Kwa hivyo ile asili ya mwanguko inaitwa Esau, ndio ile asili iliyozaliwa ya kwanza kutoka kwa maisha ya mtu. Maandiko inasema wakati huu, Biblia inaanza kwa kusema alikuwa, hebu anza hiyo Biblia, anza Mwanzo chapter 27. Inasemaje?
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione.
So wakati huu ambao Yakobo, sasa unaona Yakobo ameshapofuka macho na amezeeka.
Isaka.
Na, I mean, Isaka ameshapofuka sasa. Isaka ni kipofu. Wakati huu anafanya hii mambo, Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba wakati Mungu alimwambia hii maneno alikuwa sawa. Hii mambo, yani kabla hajazaa, kabla mke wake hajapata mimba ya Esau na Yakobo, na hata wakati bibi ako na mimba, wakati huo wote Isaka macho yake iko sawa na fikira zake ziko sawa na kiroho ako sawa, anaelewa Mungu na habari ambayo Mungu ameleta kwa nyumba yake anaielewa wakati huu. Nipungie mkono wako. Lakini baadaye 27, wakati watoto wake wamefika miaka 40, maandiko inasema wakati huo alikuwa amezeeka na amepofuka. Na hakuwa amepofuka tu macho ya nje, alikuwa amepofuka pia kiroho. Sasa amesahau. Biblia inaongea kuhusu alikuwa amezeeka na kupofuka ili tuweze kuelewa hii maana ya alikuwa amezeeka na amepofuka ina maana gani. Maana yake ni atakuja kusahau mambo yenye Mungu alimwambia, aje ashughulikie mengine ambayo Mungu atapingana nayo. Nipungie mkono wako. Mungu anamwambia Yakobo hivi, anaambia mke wa Isaka, anaambia mke wa Isaka, yani mama ya vijana. Mungu anamwambia umebeba mimba na ndani ya tumbo yako kuna watu wawili, mmoja anaitwa Esau, mwingine anaitwa Yakobo, na ndio wanapigana tumboni, na anamwambia watapigana hata watakapozaliwa, wataendelea katika vita. Sijui kama mnaelewa kile ninasema. Naomba muelewe habari ya Esau na Yakobo, ya kwamba hii Esau, Mungu alileta hii maneno kwa sababu alikuwa anataka kueleza dunia ielewe kuhusu asili ya dhambi na asili ya uungu ndani ya mtu. Habari ya Esau na Yakobo inaongelea kuhusu asili ya dhambi na asili ya uungu ndani ya maisha ya mtu. Hebu angalia hapa. Nimekuambia hivi, wakati bibi ako na mimba, Bwana asifiwe. Wakati huu ambao mke ana mimba ndio wakati ambao Mungu ametabiri, ameongea juu ya watoto ambao ameweka kwa tumbo la huyu mama, ya kwamba hii mateke wanayokupiga si mateke itaisha, ni mateke imeanzia tumboni na itaendelea. Maana wanataka hawa wazazi wasaidie katika kufanya mapenzi ya Mungu itimie. Lakini baadaye Mungu akishatangaza ya kwamba Yakobo atatawala Esau, wakati wamekuwa wakubwa, wameshafika 40 years. Bwana asifiwe. Huo ndio wakati ambao huyu Esau ambaye Biblia inasema alikuwa muwindaji mkora, muwindaji lakini mjanja, yani alikuwa na roho ya udanganyifu, roho ya kutojua ukweli, roho ya uongo ilikuwa ndani. Lakini huyu alikuwa mwerevu na mwaminifu na aliyezingatia truth. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alizingatia ukweli, Mungu ndiye alimpea hiyo neema. Mungu alikuwa ameshasema tangu tumboni ya kwamba Yakobo atamtawala huyu, Yakobo atakuwa sawa. Na nimekuambia hii Esau ni asili ya dhambi.
Na Yakobo ni asili ya uungu. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha Yesu atakayekuja baadaye, ambaye anasimamiwa na Yakobo, atakuja kumshinda asili ya dhambi ambayo inasimamiwa na Esau. Kwa hivyo asili ya dhambi itakuwa dhaifu na asili ya Mungu itakuwa na nguvu kwa wale watakaoamini. Watoto ambao wako tumbo, Mungu amesema ya kwamba mdogo atatawala mkubwa. Yaani asili ya uungu ambayo inaitwa Yesu Kristo, Holy Spirit, atashinda asili ya dhambi iliyoanzia katika Garden of Eden. Wakati shetani alitoka mbinguni akaja akaingia kwa Adamu kwa mfano wa nyoka, akapoteza Adamu. Hiyo ndio siku alipanda mbegu. Hiyo mbegu aliyotoka nayo mbinguni alikuja akapanda ndani ya mwanadamu. So mwanadamu huwa anazaliwa nayo. Na wakati mwanadamu anazaliwa nayo, Mungu akaleta Yesu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuhusu mpango ambao ulikuja kutendeka baadaye, ya kwamba dhambi imetangulia mwanadamu. Dhambi ndio imeingia kwa mwanadamu ya kwanza, lakini Yesu atakuja baadaye. Na akija baadaye kama Yakobo atakuja. Unajua huyu nataka usikie kitu hapa. Nataka usikie kitu hapa. Wakati hao watoto walizaliwa, maandiko inasema huyu alizaliwa akiwa na manyoya manyoya kwa mwili kama mnyama msituni. Na huyu ngozi yake ilikuwa smooth. So huyu akakuwa muwindaji kwa sababu ni mnyama, akapewa ukora kama wanyama huko msituni. Na huyu Yakobo alizaliwa kama ameshika kisigino cha Esau. Bwana asifiwe. Alikuwa ameshika kisigino cha Esau. Walizaliwa wakiwa wameshikana mmoja. Sijui kama hiyo imewahi tena. Umewahi kusikia mahali watoto wamezaliwa mapacha mmoja ameshika mwingine? Umewahi sikia? Si rahisi, si ndio? Wakati Yakobo anazaliwa, Esau anaanguka nje na wanaona mguu ingali haijatoka. Wakati wanavuruta hivi mguu ikitoka, wanaona mkono imekamata, imekatalia. Walizaliwa mpaka wakatoka nje akiwa amekatalia hiyo mguu. Bwana asifiwe. Yakobo inamaanisha heel catcher na Esau inamaanisha the hairy one. Now, kwa nini alizaliwa kama ameshika kisigino? Sasa huyu ni Yesu Kristo. Huyu ni mwanadamu ambaye ameokoka na amemwamini Yesu. Na wakati amemwamini Yesu, hii ni asili ya dhambi iko ndani, na Yesu pia ako ndani ya mwanadamu mmoja. Sema mwanadamu mmoja. Mwanamke anamaanisha dunia. Look here. Kunaweza kuwa na bwana bila bibi. Ukisikia watu wanafanya harusi na umesikia bwana harusi ameingia, utatoka kwa hiyo harusi bila bibi harusi? Kuona bibi harusi? Bwana harusi akifika tu na akae tu na akae. Si mnaweza kaa hata mpaka saa 2 ya usiku. Na bibi harusi akiingia tu hivi na mnasema la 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 la, mkienda mkienda mkienda, mmeshamuona. So kama kuna bwana harusi anaitwa Yesu, ako na bibi ama hana? Bibi ya Yesu ni nani? Kanisa. Sema mwanadamu mwenye imani. Huyo ndio bibi ya ye. Sasa huyu mwanadamu mwenye imani ako na asili mbili. Moja inaitwa Yakobo, ingine inaitwa Esau. Na hizi asili mbili ziko ndani yako na ndani yangu hata sasa. Huwa zinapigana vita, ndio zinasababisha uchungu, ndio zinasababisha mashida ya ndoa, ndio zinasababisha watu wanamkimbilia Mungu, wanamuuliza Mungu nifanye nini? Mungu anasema niamini, unirudie, nikusaidie. Ndio maana unaona watu wengi waliookoka wameokoka kupitia kwa miujiza. Uchungu ambao tunapitia ni kwa sababu ya hizi asili mbili, lakini kuna tumaini ambalo Bwana amepeana ya kwamba kuna Yakobo, Yesu Kristo ako ndani yake. Kuna Esau, roho ya dunia ya tamaa iko ndani yake. Zikipigana vita, Bwana ameshapeana tumaini ya kwamba Yesu atashinda. So Yesu akiwa ndani yetu tutashinda. Yesu akiwa ndani mwetu, Bwana asifiwe. Yakobo amezaliwa akiwa ameshika kisigino cha Esau. Jina Yakobo inamaanisha heel catcher. Heel ni sio mlima. Heel ni kisigino. Hii. So huyu anaitwa heel catcher na huyu the hairy one.
Jina Yakobo inamaanisha heel catcher. So huyu jamaa alishika kisigino cha huyu. Hiyo inamaanisha ingawa Yakobo ana imani, lakini kuna vile atakuwa na ujinga fulani. Ujinga huu ni kung'ang'ana kushinda Esau kwa kutumia nguvu za kimwili. Huyu ameng'ang'ana sana, anataka kushinda Esau kwa kutumia nguvu. Ona, amechallenge Esau, anamwambia Bwana, nipe uzaliwa wa kwanza nikupee hii. Akampea. Haya, anakuja anasema enda, baba yake anasema enda uniletee chakula nikubariki. Anaambia Esau. Haya, mama anaambia Yakobo kimbia. Sababu mama alikuwa anapenda huyu mdogo. Bwana asifiwe. So huyu Rebeka anasimamia mtu mwenye imani ya kwamba ijapokuwa majaribu yatakulemea, kwama kwa Yakobo, kwama kwa Yesu, kwama kwa tumaini. Maana tumaini ndani ya Kristo ndio litafanya asili ya dhambi ikufe. Pigia Yesu makofi mazuri. Yakobo aling'ang'ana sana. Hebu ona mang'ang'ano ya Yakobo. Yakobo ameteseka, amekimbia kwa mjomba, amefanya kazi miaka ya kwanza 7, amefanya kazi miaka ya pili 7, aking'ang'ana tu apewe mke mzuri anaitwa Rachel ili aweze kuendeleza uzao wa Mungu. Na shida imetokea hapa, shida imetokea hapa. Bwana asifiwe. Huyu mzee wakati amezeeka, Bwana asifiwe. Wakati huyu mzee amezeeka anayeitwa Isaka, maandiko inasema akapofuka macho. So hangeweza kuona tena mambo ambayo Bwana alisema. Hangeweza kuona kile ambacho Mungu alisema. Mungu alimwambia mkewe ya kwamba Yakobo atamshinda Esau. Kwa hivyo Isaka alistahili kumbariki Yakobo, lakini anajaribu kuruka mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Yakobo akaingizwa kwa dhambi ya udanganyifu na nani? Na baba yake. Maana hapana, si mama. Si mama. Mama alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu. Huyu ndio Biblia inasema huyu ndio atabarikiwa na ndiye atatawala. Ndiye anafaa kuwa mbarikiwa. Lakini baba amepindua kwa sababu ya upofu. So mama, Mungu akaamua kutumia mama ili Yakobo abaki kwa mapenzi ya Mungu. Na wacha nikuambie mpendwa, kama Isaka angefaulu kumbariki Esau, Yesu angekuja. Kwa sababu ilikuwa ni taswira ya kuja kwa Yesu. Huyu alikuwa anaonyesha vile Yesu atakuja kusaidia watu. So watu ambao bado wameshikilia Esau wanamvuruta, wanang'ang'ana kuacha dhambi kwa nguvu zao, wanang'ang'ana kutoka kwa mashida, wanang'ang'ana kuonekana wazuri, wanang'ang'ana sheria za dunia, wanang'ang'ana kwa nguvu zao. Kwa nguvu zako huwezi. Haijalishi ni nini kilichokushinda, haijalishi ni dhambi gani ambayo imekulemea, we mwambie Yesu ya kwamba sitang'ang'ana kumshika Yakobo, nitakuangalia Yesu, we utakayeniokoa. Unaweza kuendelea kwa dhambi, lakini ukimshika Yesu kuna vile atavunja vunja hizo minyororo na utajikuta uko sawa. Bwana asifiwe. Niliwaambia siku nyingine hivi, Yakobo mliona vile Yakobo ameteseka sana. Na hivyo ndio Wakristo wengi wanateseka. Wana imani ndani ya Yesu, lakini kuteseka tu. Unahangaika, unashindwa nifanye nini, unang'ang'ana nguvu zako, unaweka sheria kwa ndoa ndio iwork, sijui unafanya nini. Yaani kuna vile unang'ang'ana kimwili. Kimwili huwezi kushinda shetani. Asili hauna uwezo juu yake. What you have no power over, leave it to God. What you cannot control, leave it to God. Praise God. Leave to God what you have no control over. Wachie Mungu kile huwezi control. Hicho mwachie Mungu. Shughulikia kile unaweza control peke yake. Shughulikia mambo ambayo unaweza nayo peke yake. Yale huwezi wachana nayo. Kwa sababu utakatifu wa mwanadamu hautokani na mbinu zake, haitokani na maarifa zake, inatokana na nguvu za Mungu ndani yake. Ndio maana mnasikia nawaambia we want to pray for power next week. Power. Tunataka Bwana atupatie power.
Haleluya. Kwa hivyo huyu Yakobo ameng'ang'ana sana. Ona, amejaribu kuuza ndengu ili apate utakatifu. Hakupata. Akaendelea tu kwa dhambi. Akajaribu kuenda kuleta kondoo, akajifunga ngozi ya kondoo ili akae manyoa manyoa kama Esau. Bado akachukua baraka za baba, haikuwaka. Ati ili akue holy, haikuwaka. Aliendelea tu. Bwana asifiwe. Ameenda ametorokea kwa mjomba akifikiri huko ndio atapata amani, muda wa kuishi huko ukaisha. Mjomba akamwambia sasa ni kwenda kwenu. Ndio ako na utajiri, ako na kila kitu, lakini haijawaka. Haikuwaka. Mpaka vile alifika pale kwa barabara akasema, Bwana, nimeamua kuachana na hii mambo. Dhambi iliyonilemea hii nimetoa akili yangu kwake. Mambo iliyonitesa nimetoa akili kwake. Vitu vinavyonisumbua nimetoa akili kwake. Hata kama itaendelea kunisumbua sijali. Hata kama nitaendelea kutenda dhambi sijali. Na kutaka wewe Yesu. Maandiko inasema akamkamata Yesu na usherati yake, akamkamata Yesu na uongo wake, akamkamata Yesu na maovu yake, akabaki na Yesu mahali pale. Maandiko inasema Yakobo akamwambia Yesu, siwezi ondoka hapa hadi utakaposema mimi ndio mbarikiwa. Baraka gani ambazo alikuwa anatafuta? Hebu sikia, hebu sikia. Baba si alitemea yeye mate. Bwana asifiwe. Na unajua ile mate aliyotemewa na baba haikufanya kazi. Kwa sababu bado alienda akadanganywa kula, alienda akanyang'anywa bibi, akapewa mwingine. Akafanya kazi ngumu ya utumwa. Bwana asifiwe. Baba yake akamsaidia kupata utajiri, lakini katika ulimwengu wa kiroho alikuwa hajapona. Kama baba alimbariki na akamalizana naye, hii baraka yenye alikuwa anakwama kwa Mungu ambariki ni gani? Maana tayari ana baraka. Maandiko yanasema Yakobo akaamua akasema, nitamshika Yesu ili nishinde asili ya dhambi. Kwa hivyo vile uko hivyo, ujue uko na nature of sin. Hata uombe namna gani, hata ufunge. The only thing ambacho kinakusaidia ni wakati unaomba kwa bidii unakuwa na nguvu za Mungu. Alafu asili ya uungu ndani yako inakuwa kubwa kuliko asili ya dhambi. Chenye huwa kinaangusha watu kwa dhambi, chenye huwa kinafanya watu wanamwacha Mungu wenyewe, ni wakati wanaanza kusikia guilt ya dhambi. Sikia. Wewe uko hivi, wewe ni mwizi au wewe ni mwasherati. Bwana asifiwe. Haya, hii mambo imekulemea. Na hii mambo mtu akiingia ndani hafanyiki mtu kwenda jehanamu. Kile huyu mtu anafanyika ni kwamba ataanza kupata mapigo na mateso ya kimwili. Na wakati hii mambo imeanza wakati mtu ameanza kupata mapigo kutokana na matendo yake mabaya, ameanza kupata mapigo, huwa anajiambia mwenyewe, huwa anajiambia mimi ni mwovu sana. Mimi ni mwovu sana. Ninateseka kwa magonjwa kwa sababu ya usharati yangu. Ni kama Mungu ameniacha. Alafu huyu mtu mwenyewe anaacha kuomba. Bwana asifiwe. Mwenyewe anaacha kumtafuta Yesu. Mwenyewe anaacha kutafuta wokovu. Mwenyewe anaacha kumshika Yesu kama Yakobo. Yakobo angelikuwa ni mtu wa kuvunjika moyo kama kanisa la sasa, angeenda jehanamu. Lakini alijua wokovu inatoka wapi, na alijua ni nani mwenye nguvu. Hata hakuwa amepata ufunuo ya kwamba mama yake aliambiwa Yakobo ndiye atatawala. Hiyo alikuwa hajapata ufunuo, maana hakuwa ameambiwa. Hatujaona kwa Biblia. Labda kama alikuwa ameambiwa hatujui, lakini Biblia haijasema. Yakobo akasema, I will die with Jesus. Ndio maana when you say no to Jesus, unalemewa na hii asili. Unafanyika mtu wa jehanamu. Biblia inasema God hated Esau from the womb and God loved Jacob from the womb. Mungu alikupenda kuanzia mwanzo, na Mungu amethamini asili ya uungu ambayo iko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuwa prayerless, hii inatawala hii. Wakati unakuwa prayerless, mzembe mzembe, haukuji ushirika, tukitangaza maombi kama hii haukuji, hii inaanza kutawala. Hii ikianza kutawala, unaanza kulose. Umaskini inaanza, magonjwa inaanza, vita inaanza, Shida zinaanza na mwishowe unaamua kusema mimi sitaki wokovu, na hapo ndio utaenda jehanamu. Unajua huyu akiwa amebarikiwa na baba yake, maandiko inasema hivi, akiwa Yakobo amebarikiwa na baba yake na sasa anatoka kwa mjomba, si ameiba baraka? Na aka anatoka kwa mjomba na baraka na utajiri. Ati alipofika njiani akajiambia, ninaenda kwa Esau na Esau anaenda kuniua. Maandiko inasema akasema naenda kwa Esau na Esau anaenda kuniua. Esau anaenda kufanya nini? Kuniua. Esau akikuua inamaanisha kwamba ndio amebarikiwa na baba yake, lakini amebeba roho ya mauti. Amebeba roho ya mauti. Bwana asifiwe. Na roho ya mauti ukiibeba utaenda jehanamu. Akasema I want to die for Jesus. Alisema I must die for Jesus. Even ndiye alisema. Na aliposema I must die for Jesus, alibaki msituni akiomba peke yake usiku wote. Sijui usiku wako unaenda kuenda kwa wakati mrefu kiasi gani. Wakati ambao unaenda kuamua kwamba mimi nimeamua kufa na Yesu. Haijalishi dhambi iliyokulemea. Haijalishi shida ambazo unapitia. Bwana ameshakufungua. Bwana ameshaamua. Bwana asifiwe. Ni kuamua tu ya kwamba I want to die for Jesus. Na ukisema nataka kufa na Yesu, hapo ndio Yesu anaanza safari na wewe. Hapo ndio Yesu anaanza wokovu na wewe. Hapo ndio Yesu anaanza mambo mapya na wewe. Hapo ndio Yesu anaanza kukusaidia. Hapo ndio Yesu anaanza kuondoa vita. Hapo ndio Yesu anaanza kuondoa dhambi na mateso kwa maisha yako. Leo ni vizuri umwambie Bwana kwamba Jesus, I want to die with you. Leo ndio siku ya kuanza kumtamani Mungu. This is a day to desire the Lord. You will rather desire the Lord. Unaweza kuwa umetaka mambo mengi kwa muda mrefu, lakini usipomtaka Yesu, asili ya dhambi itakulemea na roho ya mauti. Bwana asifiwe. Usipokuwa na kiu ya Mungu, usipokuwa na kiu ya Yesu, asili ya dhambi itakushinda, na ikikushinda utaenda jehanamu. Hata baada ya Mungu kuambia Rebeka ya kwamba mdogo atashinda mkubwa, bado mkubwa aliendelea kutisha huyu, maana alikuwa anarudi nyumbani na alikuwa anaenda kuuawa. Na kama angemtafuta Mungu angeuawa hata baada ya mama kusema. Lakini kwa sababu aliamua kumtafuta Mungu, aliamua kuomba kwa bidii, aliamua kumtafuta Bwana kwa majonzi, maandiko inasema asili ya uungu hii ikashinda Esau. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unasikia asili ya dhambi inapigana vita ndani ya maisha yako. Rebeka hakuwa mwenye dhambi kwa sababu ya matendo yake, na Isaka hakufanyika mwenye dhambi kwa sababu ya kubariki huyu na kuacha huyu. Isipokuwa jambo mbaya lilikuwa ni mauti. Jambo mbaya lilikuwa ni kwenda jehanamu. Yakobo, angalia, amebarikiwa na baba lakini bado ako na mali. Lakini ako amebeba roho ya mauti. Unaweza kuwa umebeba roho ya mauti lakini wewe ni tajiri. Unaweza kuwa umebeba roho ya mauti ya jehanamu lakini wewe ni mtu tu unayekuja kanisani. Unaweza kuwa umebeba roho ya mauti lakini wewe una furaha ya ndoa. Unaweza kuwa wewe huna shida kabisa ya kifedha na afya lakini umebeba roho ya mauti. Yakobo alipoamua kufa na Yesu, Bwana asifiwe. Yakobo alipoamua kufa na Yesu, hapo ndio mauti ilimuondokea. Maandiko inasema Mungu ambaye Yakobo alimtafuta, maandiko inasema Mungu ambaye Yakobo alimtafuta pale msituni, akakuja akavunja mguu wa Yakobo, huyo Mungu alimwendea Esau, akaambia Esau, usimguze Yakobo, maana nimembariki, amefanyika mtoto wangu wa baraka, amefanyika mrithi wa uzima. Mtu akikufa na Yesu, Yesu anatisha roho ya mauti. Mauti inaweza kuwa inaendelea ndani ya maisha yako na inakuwinda. Unaweza kuwa unaendelea katika njia ya kwenda jehanamu na hujui. Bwana asifiwe. Nimekwambia usipomtafuta Yesu kwa bidii, usipokuwa na kiu ya kumtafuta Yesu, ujue kwamba utaangamia. Yakobo akiwa anadanganya ndugu yake, nia yake ilikuwa ni apate utajiri, apate mke mzuri, apate vitu vizuri katika dunia hii. Lakini Mungu naye akawa anasema hadi Utakapokutana na mimi, hata kama baba yako amekubariki akiwa kipofu, utakapokutana na mimi Mungu, hapo ndio nitakuondolea roho ya mauti. Isaka angeweza kuondoa roho ya mauti? Hakuna. Isaka angeweza kuzuia mtoto wake kwenda jehanamu? Hakuna. Na kwa sababu ya upofu wa Isaka, Mungu hakupeleka Isaka jehanamu? Hapana. Ukijaribu kuishi katika upofu wa dhambi, huwa unapigana na mapenzi ya Mungu. Sijui unafikiria nini. Bwana asifiwe. Naomba mwambie Bwana, ukipenda Bwana nipatie neema na unikumbuke leo. Unipe kiu yako. Ambia Yesu, nipe kiu yako. Uondoke katika usingizi. Uondoke katika roho ya uzembe. Uondoke katika roho ya kulala, maana roho ya mauti itakuangamiza. Esau ambaye ako ndani yako tu, hiyo asili ni asili ambayo imebeba mauti. Esau alikuwa anaenda kumuua Yakobo. Shetani anaweza tumia mambo ambayo unapenda, mambo ambayo unathamini kukuletea mauti. Bwana asifiwe. Naomba mwambie Bwana, ukipenda nipe kiu ya kukutafuta wewe. Simama tu. Simama tu.